Kuna watu leo hii ambao mnaitwa nyinyi ni waongo, mnaota ndoto za uongo, nyinyi manabii wa uongo, mna illusion nyingi, I don't know, brand ziko nyingi sana, na kuna watu ambao wananyoshewa vidole kabisa kwamba huyu ni nabii wa uongo. Sasa nini ambacho kinakuwa kinatokea pale unabii ambapo unakuwa hujatimia? Kwa sababu mtu ambaye tunamuona kwenye Biblia ambaye unabii wake haukutimia kama vile ambavyo alikuwa anadhania ni Yona. Yona aligombana na Mungu kwa sababu Mungu alimtuma Yona aende akapige kelele Ninawi. Lakini alivyoenda kupiga kelele Ninawi kwamba ndani ya siku 40 Ninawi utaangamizwa, ndani ya siku 40 Ninawi haikuangamizwa. Mungu aliwasamehe wa Ninawi na maisha yakaendelea. Yona akamkasirikia Mungu kwamba kwa nini ulinituma Ninawi halafu sasa Ninawi hujaiangamiza? Kwa maana hiyo, kwa lugha nyingine, Yona alikuwa anamwambia Mungu kwamba Mungu, kwa nini ulinituma Ninawi? Kwa nini unataka wa Ninawi wanione mimi ni muongo? Mbona hujawaangamiza? Na ndivyo ilivyo kwa watu wengi leo hii. Watu wengi sana Mungu amewapa unabii na huo unabii haujatimizwa. Na wengi Mungu amewapa unabii, ninatamani huo unabii utimie kwa sababu hata kama ni unabii mbaya, natamani utimie kwa sababu you have to prove point. I do understand. Niko hapo pia. Kwamba sometimes we want to prove kwamba hiki ni unakuta Mungu amekwambia kwamba mtu fulani atapata ajali atakufa. Instead of you praying, unaanza kusema Mungu ameniambia utakufa. Unaelewa? Utakufa. Kwa hiyo utapata ajali leo utakufa. And basi umemaliza. You don't even pray. Biblia inasema naliangalia neno langu nipate kufanya nini? Kulitimiza. Unaona kwamba Mungu akikwambia neno anataka kulitimiza, lakini you can pray about it. Ndio maana Biblia inasema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi mpate kupona. Naelewa kusoma kwenye Yakobo 5 mstari wa 16. Sasa ninachotaka kusema hapa, kwa nini unabii wa Yona haukutimia? Au kwa nini Mungu hakutimiza unabii wa Yona? Biblia inasema kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, Mungu si mwanadamu hata ajute. Biblia inasema hivi, kusoma kwenye kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule ulio mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi. Tuishie tu hapo. Biblia inasema kwamba Mungu alimwambia Yona aondoke aende Ninawi akapige kelele. Kupiga kelele ni kufanya nini? Ni kuonya. Mungu alikuwa anamwambia Yona aende Ninawi akaonye, akawaonye wa Ninawi. Na kwenye kuonya kuna mambo mawili. Aidha mtu anaweza akasikia au asisikie. Unaona? Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili kwamba kuna mtu anaweza akasikia au asisikie. Lakini Mungu alipomwambia Yona aende Ninawi, Yona hakumuuliza swali lolote Mungu kwamba ikitokea wa Ninawi wametubu utafanya nini? Yona alikimbilia Tarshishi. Kwa nini? Alikuwa anaogopa ule mji wa Ninawi kwa sababu ulikuwa ni mji ambao una uovu mwingi, ndio mji wa kina Nimrod. Kwa mtu ambaye unasoma Bible utakuwa unanielewa nazungumzia nini hapa. Kwa hiyo ni mji ambao ulikuwa umejaa mambo ya science na teknolojia, mambo ya ovyo sana, unaelewa. Kwa hiyo akakimbia kwamba akaogopa asije akaangamizwa. Kwa hiyo hakumuuliza Mungu swali lolote Yona kwamba Mungu itakuwaje, je, Waninawi kama wakisikia sauti yangu ya kupiga kelele nini ambacho kitatokea? Hakusema. Akakimbilia Tarshishi, akakutana na changamoto nyingi. Alipokutana na changamoto nyingi wakati anaenda Tarshishi mpaka akasababisha watu wakatupa vitu vyao. Mwisho wa siku Yona akafanya nini? Akatumbukizwa kwenye tumbo la samaki. Alivyotoka hapo akawa ametubu, ameomba Mungu msamaha. Lakini Mungu tena anamwambia ondoka uende Ninawi. Unasema ondoka uende Ninawi, mji ule ulio mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Hamuulizi Mungu habari hii ambayo utakayoniamuru, je, kama Waninawi wakitubu nini kitatokea? Yona akachukua neno la Mungu kama lilivyo, akaenda nalo Ninawi, akiamini kwamba lile neno litatimia, kwa sababu amepitia changamoto nyingi kwa ajili ya lile neno. Kwa hiyo lile neno litatimia, lakini bila kutambua kwamba Mungu alipomwambia nenda kapige kelele, anamaanisha kwamba uende ukaonye, kwa sababu kama Mungu angetaka Waninawi waangamizwe, angewaangamiza bila hata kumtuma Yona, kwa sababu anasema nimeuona uovu wao. Naelewa? Nimeuona uovu wao. Mungu ni Mungu ambaye anaonya. Mungu ni Mungu ambaye anatupenda kuliko tunavyodhani. Kwa hiyo kuna watu ambao leo hii mmepewa unabii kama Yona, but you don't ask God. Yaani wewe Mungu akikupa kitu unaenda nacho direct kwamba labda Mungu amekwambia nini? Amekwambia tuseme labda kutakuwa kuna ajali. Haumuulizi Mungu kwamba hiyo ajali itasababishwa na nini? Unaenda tu kwamba kutakuwa kuna ajali. Halafu unaenda unasema tu kwamba jamani mtapata ajali. Na unaamini kwamba itatimia ili uprove point. Lakini unakuta Mungu haruhusu ile ajali. Ajali ile haitokei. Kwa nini? Ulivyoambia wale watu wameomba. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anakutuma kitu, Uwe unajua mambo mawili. Cha kwanza anakuamini, cha pili anaweza kubadilisha majira na nyakati kama anavyotaka yeye, kwa sababu Mungu anaweza kukutuma kitu kabisa kwamba labda kama nilivyosema kwamba mtu fulani atapata ajali, lakini anakuambia wewe kwa sababu anataka wewe uombee ili ajali isitokee. Kwa nini asiwaambie watu wengine? Kwa nini amekuambia wewe? I remember one time nilikuwa nimelala, ilikuwa mchana, Mungu akaniambia rafiki yangu atapata ajali. Rafiki yangu akaniambia, Tabitha, Mungu akikwambia chochote niambie, usio unanyamaza. I was like, I'm afraid. Mimi ni mwokovu mchanga. Kwa nini nikwambie? Akaniambia uniambie. But sikumwambia, nikaanza kumwomba Mungu kwamba Mungu naomba ili ajali isitokee. Kwa bahati nzuri au mbaya ajali ilitokea, lakini hakuna mtu yote ambaye aliumia. Ila mimi nilivyoona ajali ile kwamba watu wote walikuwa wamefariki. Lakini nilivyoona hivyo nilikuwa naogopa kumwambia. I started praying about it. Sijui nilipata wapi ile courage, but I did that. Kwa hiyo nataka tu kumwambia mtu mwingine ambaye una karama ya unabii, karama ya kuona, alafu vitu ambavyo unaambiwa havitimii. Kati ya wewe na Mungu hakuna katikati yenu ambaye ni muongo. Tatizo hapo ni mawasiliano. Unaona? Yaani mawasiliano yako na Mungu. Sio kwamba wewe ni muongo, sio kwamba wewe una illusion, sio kwamba nini. No, ni kwamba tu hakuna mawasiliano mazuri. Yaani hakuna, yani wewe Mungu akikwambia kitu muulize. Yeremia ndo alikuwa fundi wa hayo mambo. Kwamba Mungu akimwambia kitu kwamba nenda kawaambie wana wa Israeli, anakuja mpaka na conclusion kwamba nyinyi wana wa Israeli, Mungu amesema kwamba hapa hapa mlipo, kusoma kwenye Yeremia 29, mpande hapa hapa, mjenge nyumba, mzae na watoto huko huko Babeli mlipo. Unaona? Kwa hiyo wana wa Israeli walitegemea kwamba wakirudishwa huku kwenye nchi yao ya Yuda ndio watafanya nini? Watakuja kujenga. Lakini anawaambia Mungu amesema mpande huko, kwa maana mawazo anayowawazia nyinyi si mawazo mabaya, ni mawazo mema ya kuleta tumaini siku zenu za mwisho. Na anakuja kuambia kwamba Mungu anasema kwamba atakuja kuwarejea. Unaona? Kwa hiyo Yeremia anaenda na ujumbe ambao una majibu yaliyokamilika, lakini huyu Yona alienda na ujumbe ambao hauna majibu yaliyokamilika. Kosa alikuwa la Mungu kabisa. Mungu hawezi kusema uongo, tunajua. Tunajifunza kutoka kwa nabii mwingine hapa kwamba Yona alipewa unabii na Mungu, but hakuwahi kuuliza swali kwamba Mungu, je, wakitubu? Na umeshaambiwa ukapige kelele. Umeshaambiwa ukapige kelele. Na yule mara tatu umeshaambiwa ukapige kelele. Kwa ukishaambiwa ukapige kelele, lile ni onyo. Ni kama vile unaingia ofisi za serikali, unakutana na lile bango, haturuhusu mtu kuvaa suruali. Ile inakuwa ni kelele zile. Unajua wanapiga kelele kwamba haturuhusu mtu kuvaa suruali hapa. Hata hiyo ya kitambaa haturuhusu. Kwa kwenye zile kelele wanataka mtu uobey, unaona kwamba usivae suruali. Lakini kama ukivaa suruali utakutana na kitenge pale, kiwe kichafu kisafi utavaa. Kwa hiyo utajisikia vibaya kwa sababu umetoka nyumbani umedress up, umepiga perfume yako nzuri, unafika pale unakuta kitenge kichafu, unajisikiaje? Alafu labda unaenda sehemu nzuri ambapo unaenda labda ofisini kufanya kitu. Kwa hiyo there's a lot of things hapo. Kwa hiyo mtu yote ambaye unaona una karama ya unabii, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua sasa ni kwamba Mungu akikupa neno, hebu muulize Mungu, kaa chini na Mungu, dadavua na Mungu. Biblia inasema niulizeni mimi juu ya mambo yajayo, kusoma kwenye Isaya 45 mstari wa 11. Muulize Mungu. Unaona, Daudi alikuwa naye na tabia nzuri hiyo kumuuliza Mungu. Mungu, niupandie mji gani? Hebron. Sehemu gani? Negebu. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye anaenda na maswali kwamba Mungu, si kwamba ni mtu ambaye anajiongoza. No, unatakiwa uwe mtu ambaye unamuuliza Mungu maswali. Na Mungu anapenda kwa sababu kwenye maswali ndiko ambako tunapata connection, unaelewa? Tunapata kumjua Mungu. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kujua kwamba mtu kama ni nabii au ni seer, dreamer, whatever, ni kwamba Mungu anapokuwa anakupa ujumbe anataka kifanyike kitu. Unaelewa? Anataka kifanyike kitu. Either ni maombi au either ni toba kwa ajili ya wale watu. Ndio maana tunaona Danieli anaanza kutubu kwa ajili ya makosa ya Israeli yaliyokuwa yametokea muda. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anakupa kitu, anataka kitu kifanyike. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kujua kwamba wewe sio muongo. Yaani hivyo tu, wewe sio muongo. Me, I do believe in Christ. Yaani nimekuja kugundua jamani, Mungu sio muongo nyinyi. Mungu ana watu wake ambao wanawaamini. Yaani kuna watu ambao wanakuja kukuambia kitu ambacho hakuna mtu anayejua ila wewe ndio unayejua. Hakuna. Sasa unaweza kukuta mtu mwingine Mungu anakuambia kitu ambacho hakuna mtu mwingine anayejua ila huyo mtu, lakini namna yako ya ufikishaji pia you need to look at that. Naelewa, angalia hivyo. Kwa ukiona unabii haujatimia, sio kwamba Mungu alikudanganya au sio kwamba umefanya vibaya, lakini inawezekana ni kwamba mapenzi ya Mungu pia yanaweza akatimizwa vile Mungu anavyotaka. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu akaona matendo yao ya kuwa yameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaghairi neno lile baya ambalo alisema atawatendea asilitende. Kwa hiyo unatakiwa kujua pia mawazo ya Mungu sio mawazo yako, kwamba Mungu anaweza kukuambia kitu na akakigaili pia asikitende kama vile alivyotenda.
Unaelewa? Kwa hiyo yote hayo unatakiwa ujue. Biblia inasema akili za Mungu hazichunguziki wala hazitafutikani. Unaelewa? Kusoma kwenye Warumi 11 mstari wa 31. Kwa hiyo ni hivyo. Sio kwamba wewe ni muongo au nini, hapana. Ni namna tu ambayo Mungu anaweza kaamua tu kutwist mambo yeye vile anavyotaka, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Mungu anaweza kufanya chochote anachokitaka. Unaweza kumwambia mtu kitu, labda wewe hapo una dhambi sana, uzinzi utakupelekea kifo, na mtu anaweza asife, lakini yule mtu akatubu, yule mtu akamtafuta Mungu. I remember kuna siku moja mama mchungaji aliniambia kwamba I was just praying about Mungu anipe familia yangu. And then akaniambia, Tabitha, utalipa price, utalipa gharama. Sijui hata siku, na hakusikia hata sauti ya maombi yangu wala chochote. Tumetoka hapa room, kuna sehemu tunaitaga hapa room, sehemu ya maombi. Tumetoka pale tukawa tumekaa nje tunapiga piga story. Akanasema, akaniambia afu nimesahau kukuambia kitu. Utalipa gharama, na leo utakaa single kwa muda kweli. Utalipa gharama. You have to pay the price. I was like, price imelipwa msalabani. Akaniambia ndio, price imelipwa msalabani. Lakini hakuna mtu ambaye anataka kujenga nyumba asiyehesabu gharama zake. There is something ambacho Mungu anataka kujenga ndani yako and you have to pay the price. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kafanya akatenda in a way ambayo hivyo. Kwa hiyo ni hayo tu. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana, naomba Mungu awatangulie, awabariki sana. Watu wote ambao mna karama ya kusema na Mungu moja kwa moja ni nadra sana. Kuna watu ambao wamekaa kanisani miaka 40, miaka 50, miaka 60 and hawajawahi kusikia sauti ya Mungu. Believe me or not. Hivyo. Kwa hiyo kama umepata karama hiyo, kuwa mwepesi sana wa kumuuliza Mungu maswali ili usikutane na hizo contradictions za hapa na pale. Alafu pia unachotakiwa kuelewa wewe kama sia, wewe fanya responsibility zako bana. Hayo mengine watajua wenyewe. Yaani wewe fanya pale ambapo Mungu amekutuma. Ukishamaliza basi. Kama Mungu atafanya kwa namna nyingine ni sawa, ila ufanye. Fanya nafasi yako. Kaa kwenye nafasi yako. Kaa kwenye zamu yako. Mungu anamwambia Habakuki kwamba wewe kaa kwenye zamu yako. Habakuki 2 mstari wa 2. Kaa kwenye zamu yako. Bye, see you next time.